Ndani ya chumba chake, Rehema alikuwa ameegemea ukutani huku machozi yakimtoka bila kukoma. Mikono yake ilikuwa ikitetemeka sana kiasi kwamba alishindwa hata kushika vizuri mlango. Hakuwahi kufikiria siku moja angekuja kusikia maneno kama yale kutoka kwa watu aliowaamini zaidi maishani mwake. Aisha, mdogo wake kipenzi. Kelvin, mwanaume aliyempa moyo wake wote. Wote wawili walikuwa wamemsaliti kwa siri kwa muda mrefu, huku yeye akiwa hajui chochote. Sebuleni, Aisha alikuwa bado analia huku Kelvin akijaribu kumtuliza. "Aisha, tafadhali," Kelvin alisema kwa sauti ya chini yenye presha. Lakini kabla hajaendelea kuongea, mlango wa chumba ukafunguliwa taratibu. Wote wawili wakageuka kwa pamoja. Na hapo wakamwona Rehema amesimama pale. Macho yake yalikuwa mekundu kwa kulia, uso wake ulikuwa umejaa maumivu makubwa sana. Aisha alihisi damu ikimruka ghafla. "Dada," sauti yake ilitetemeka. Kelvin naye alibaki kimya kabisa. Kwa sekunde kadhaa hakuna aliyesema chochote. Ilikuwa ni ukimya mzito uliokuwa umejaa maumivu. Rehema aliwatazama wote wawili kwa macho yaliyojaa uchungu mkubwa sana. Halafu akacheka kidogo kwa maumivu kabla hajaanza kuzungumza. "Kumbe ndio maana." Machozi yakazidi kumtoka. "Kumbe ndio maana siku zote nilikuwa naona kuna kitu tofauti." Aisha alianza kulia zaidi. "Dada, samahani, usiniite hivyo," Rehema alipaza sauti ghafla. Aisha alishtuka sana. Rehema akamwangalia kwa maumivu makubwa. "Nilikuamini Aisha." Sauti yake ilivunjika katikati ya sentensi. "Mimi nilikuamini kuliko mtu yoyote." Aisha alishindwa hata kuinua macho yake kumtazama. Kelvin alisogea mbele kidogo. "Rehema, naomba unisikilize." Lakini Rehema alimgeukia kwa hasira na maumivu makubwa. "Wewe nyamaza." Kelvin alibaki kimya. Rehema akatikisa kichwa chake huku machozi yakimtoka mfululizo. "Miaka yote hii nilikuwa nikikupenda, nikikuheshimu, kumbe wewe unatembea na mdogo wangu." Maneno yale yaliumiza sana mpaka Aisha akalia kwa uchungu. "Dada, samahani, sikutaka mambo yafike huku." Rehema akacheka kwa maumivu. "Hukutaka, lakini tayari mmefika mbali mpaka mtoto." Sebule nzima ikawa kimya tena. Aisha alijifunika uso wake kwa mikono huku akilia. Hakuwahi kujichukia kiasi kile maishani mwake. Rehema aligeuka taratibu kumtazama Kelvin. "Na wewe uliwezaje kufanya hivi?" Kelvin alishusha macho chini kwa aibu na majuto. "Sina sababu ya kujitetea." Rehema akatikisa kichwa chake kwa uchungu mkubwa. "Hapana, hakuna chochote kitakachoweza kuelezea usaliti huu." Machozi yalikuwa yanamtoka bila kukoma. Mwishowe aligeuka kuelekea chumbani kwake huku akilia kwa maumivu. Lakini kabla hajaondoka kabisa, alisimama na kusema kwa sauti ya chini iliyovunjika, "Leo mmenivunja moyo kuliko mtu yoyote duniani." Baada ya kusema hivyo, aliingia chumbani kwake na kufunga mlango kwa nguvu. Sebuleni, Aisha alianguka kwenye kochi huku akilia sana. Kelvin alisimama pale, akiwa hata hajui aanzie wapi kurekebisha hali ile. Kwa mara ya kwanza, walitambua kuwa siri yao haikuwa tena mapenzi ya siri. Ilikuwa tayari imekuwa maumivu makubwa kwa familia nzima.